Tuelekee gatuzi la Machakos ambapo gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti alijipata taabani wakati zogo lilipozuka kuhusiana na umiliki wa kipande cha ardhi kilichoko karibu na kituo cha Kyumbi kilichoko kwenye barabara kuu ya Mombasa. Wavinya alikuwa amezuru eneo hilo baada ya kupokea ripoti kuwa maafisa wa polisi walikuwa wakikabiliana na wawakilishi wadi na wananchi waliokuwa wakipinga unyakuzi wa ardhi hiyo na mwekezaji wa kibinafsi.
Akizungumza baada ya kushuhudia patashika, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti alishtumu afisa wa polisi waliotumia vitoa machozi kuwakusanya wafuasi wake. Wafuasi hao ambao walikuwa wamefunga barabara kuu kutoka Nairobi kuelekea Mombasa katika eneo la Kyumbi. Inasemekana walikuwa wamezuru eneo hilo kuzuia uvamizi wa ardhi.
Nasema hivi kama gavana wa Machakos, hii shamba kama polisi wanataka kusikia, hii shamba wale wako ndani watoke na hata raia itoke ibaki bila mtu, kwa sababu hiyo mnaendeleza hapa mtakuja kufanya watu wauane.
Wavinya akiahidi kuwa atahakikisha hakuna ardhi yoyote kutoka kaunti ya Machakos itakayonyakuliwa, huku akitoa onyo kwa wanyakuzi.
Whatever happens, we are supposed to sit with you guys and take care of the security of the county.
Hata hivyo, Wavinya ameitaka idara ya usalama kuwachukulia hatua wahusika. Lucy Uside, Kurunzi Mashinani.